Duniani kuna vitu vinavyoitwa vivutio. Kuna vivutio vya kupita na vivutio vya kudumu. Miongoni mwa nchi zilizobarikiwa kuwa na vivutio vingi vya kupita na vya kudumu ni pamoja na Zanzibar, inayojumuisha muungano wa nchi mbili ambazo kwa muungano huo Zanzibar inakuwa ni sehemu ya nchi ijulikanayo kama Tanzania. Zanzibar kama Zanzibar ni mjumuiko wa visiwa viwili vijulikanavyo kama Unguja na Pemba. Visiwa viwili hivi kwa ujumla wake vina vivutio vingi, zikiwemo fukwe za bahari zenye mchanga mweupe wenye kumeremeta na laini, bahari tulivu ya Hindi yenye maji safi ya bluu, wanyama wadogo wadogo katika misitu yake ya kijani, mafungu ya mchanga, aina mbalimbali za samaki wakiwemo pomboo wa aina tofauti tofauti, kasa, matumbawe mazuri ya kuvutia, mwani ulimwao katika baadhi ya maeneo ya visiwa hivyo, viungo mbalimbali vya thamani kubwa, bila ya kusahau ukarimu wa watu wake waliojawa na tabasamu wakati wote unapowatazama nyusoni mwao. Hayo yote ni tisa, lakini sasa tuzungumzie kuhusu kivutio cha ajabu ambacho hata wenyeji na wakazi wa eneo hilo lenye kivutio hicho wanashindwa kujizuia, ambapo hawaachi wala hawachoki kwenda kushangaa upya kila iitwapo leo. Ni katika kisiwa cha Pemba, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini, kisiwani humo, katika kijiji kiitwacho Makangale, ambapo huko ndiko kilipo kivutio hicho cha ajabu na kushangaza ambacho mamilioni ya watu kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni kote hutembelea zaidi ya mara mbili ili kujifariji tena na tena kutokana na mvuto wa kivutio hicho cha aina ya pekee katika bara zima la Afrika. Kivutio hicho ni umbile mithili ya chumba kilichoko ndani au chini ya maji ya bahari, ambapo unaweza kuingia na kupumzika katika lobi yake mwanana, huku ukiangalia angani na kufaidi uumbaji wa aliyeumba, zikiwemo nyota zinazoonekana vizuri, mwezi pamoja na rangi nzuri ya mawingu yaliyozizunguka. Ili ufike katika eneo hilo lililobarikiwa kivutio hicho, kwanza unapita kati na kati ya msitu mmoja kati ya misitu mikubwa ya asili ya kijani iliyohifadhiwa vizuri katika uoto wake wa asili visiwani Zanzibar. Msitu huo unajulikana kama msitu wa Ngezi, ambao ndio msitu mkubwa zaidi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Juma Bakari Mohammed ni meneja wa The Manta Resort, ambayo ndiyo resort inayomiliki chumba hicho, ambapo hapa anaeleza kiundani zaidi kuhusu chumba hicho kilichomo chini ya bahari kisiwani humo, jinsi kinavyoweza kukushangaza na kukufanya ujisikie kwa nini uendelee kuchelewa kufika katika eneo hilo kutoka kokote uliko duniani ili ukashuhudie mwenyewe kwa macho yako badala ya kusubiri kuhadithiwa.
Tunapofika kwenye chumba kile, sehemu ya kwanza ya juu inakuwa ni sehemu ya kupumzika ambayo tunaita lounge. Hasa pale ni kuna bao, mchezo wa bao. Kwa hiyo wanafundishwa jinsi ya kucheza bao ambayo ndio michezo yetu ya asili hiyo. Lakini pia ukishaingia ndani, kivutio kikubwa kama tunavyojua chini ya bahari inakuwa ni samaki. Na kwa kweli pale samaki wapo wengi sana. Alafu vile vile tukienda sehemu ya juu ambayo tunasema ni deck, kule zaidi ni kuweza kuangalia mandhari wakati jua linatua na vile vile usiku kuangalia nyota na sayari, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo kwa wenzetu ni vitu vya tunu, ni adimu, hawavioni. Tunapata wageni kutoka sehemu nyingi, Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, Mashariki ya mbali ikiwemo Japani, China, mpaka wageni kutoka India. Kwa kweli inapendeza, inapendeza sana.
Asante sana mtazamaji wetu kwa kuangalia makala hii fupi iliyoandaliwa na Al Fatah TV Online, na tunakusihi kusubscribe, kushare, kupenda na kucomment ili uwe wa kwanza kujionea makala zetu zifuatazo pamoja na mambo mengine kadha wa kadha ya kuvutia katika ulimwengu wa leo. Akaunti yetu ya YouTube ni Al Fatah TV Online, dira ya umma. Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.